Katika chaneli yetu ya Bongo Media 1 ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha gusa alama kengele itakayokuja. Asante.
Ebana, mambo vipi ndugu mtazamaji wa YouTube channel yetu ya Bongo Media 1. Karibu tena hapa Bongo Media 1 kwa update mbalimbali ambazo zinahusiana na entertainment, sports, wellness, gospel. Ebana, by the way, msanii Richard Martin maarufu kama Rich Mavoko all the way from ndani ya record label ya BillionearKid ambaye yeye ndo CEO wa record label hiyo ya BillionearKid. Sasa Rich Mavoko baada ya kujiondoa ndani ya record label ya WCB Wasafi ambaye inamilikiwa na nguli wa muziki wa Bongo Flava, I mean mtu mzima Diamond Platnumz. Amekuwa ni msanii ambaye muziki wake hausikiki sana kama hapo awali alivyokuwa ndani ya record label hiyo ya WCB Wasafi. Sasa Rich Mavoko kwa mwaka huu amekuwa ni msanii ambaye yupo kimya sana kuanzia kwenye kurasa zake za social network, lakini pia bado hajarelease project yoyote kwa mwaka huu wa 2020. Sasa Rich Mavoko maarufu kama Richard Martin amefunguka na kuweka wazi kuwa ameshafanya kazi na mastaa kadha wa kadha kwenye game hii ya muziki wa Bongo Flava kama msanii Diamond Platnumz ambaye ni CEO wa record label ya WCB Wasafi, wakikutana kwenye ngoma Kokolo, moja ya ngoma kali ambayo kutoka kwa msanii Rich Mavoko alivyokuwa ndani ya record label ya WCB Wasafi. Lakini pia amewahi kufanya kazi na msanii Darasa, lakini pia amewahi kufanya kazi na msanii Harmonize, lakini pia amewahi kufanya kazi na msanii Fid Q, mwanadada Lulu Diva na wasanii wengine kibao kutokea kwenye game hii ya muziki wa Bongo Flava. Lakini pia amewahi kufanya kazi na msanii kutokea nje ya East Africa, nikimaanisha msanii kutokea kule nchini Nigeria, huyu si mwingine bali ni msanii Patoranking. Sasa Richard Mavoko bana amefunguka na kuweka wazi kuwa miongoni mwa msanii ambaye right now anamfikiria afanye naye kazi ni msanii Alikiba aka King Kiba ambaye ni kingi wa muziki huu wa Bongo Flava. Pia Rich Mavoko ameendelea kufunguka na kudai kwamba ni muda sahihi kwa yeye kuachia ngoma yake mpya na msanii Alikiba, akimaanisha kwamba ni msanii ambaye binafsi anamkubali sana kwenye game hii ya muziki Bongo Flava. Bana, kwa wale mashabiki wa msanii Alikiba, lakini pia mashabiki wa msanii Rich Mavoko, tegemeeni wawili hao kuja na ngoma mpya pamoja. Je, wewe unahisi kichupa hicho kitakuwa kina ukali kiasi gani, ambapo humo ndani ikisikika sauti ya Messi wa Bongo Flava, lakini pia ikisikika sauti ya mfalme wa muziki huu wa Bongo Flava? Fanya kuacha maoni yako hapa chini, I mean comment yako sasa katika sehemu ya comment section. Langu jina naitwa Christy Boy underscore TZ. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za social network, I mean Facebook, Instagram, so Twitter, lakini pia usisahau kutufollow kwa jina la Bongo Media 1 on social network. Na cha muhimu usisahau kubonyeza neno subscribe ulipo chini ya video hii, lakini pia kugusa alama ya kengele itakayotokea. Utakuwa mjanja wa kwanza kupata taarifa zetu ambazo zinahusu burudani kila siku kutokea hapa Bongo Media 1. Bana, bye bye, see you next time.
Yes, karibu tena katika chaneli yetu ya Bongo Media 1. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha gusa alama kengele itakayokuja.